Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo nataka nikuletee update hii hapa inahusiana na mahusiano yaliyopita ya Harmonize, ambapo kwa sasa hivi kumekuwa na chemchemu kidogo, mambo kidogo watu wamekuwa hawaelewi nini kinaendelea au nini hatima ya mahusiano yake Harmonize. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba siku chache tu zilizopita kumekuwa na maneno mengi sana katika mitandao ya kijamii yamesambaa kuhusiana na issue nzima ya Harmonize na mkewe Sara, ambapo Sara mwenyewe aliweka kila kitu wazi kupitia posti ambazo alikuwa anaziposti katika ukurasa wake wa Instagram. Tena alikuwa akiposti kwa lugha ya Kiswahili akiwa anaelezea kwamba yeye na Harmonize mahusiano yamekwisha kabisa, na sababu ilikuwa ni chanzo kwamba alikuwa amefichwa kwa takriban mwaka mmoja na miezi 7. Harmonize alikuwa amemficha Sara bila kumwambia kwamba ana mtoto anayefahamika kwa jina la Zulea, na Harmonize akaamua kuweka mambo wazi, and then hicho kitu kikamtibua Sara kwa sababu alienda kupima mpaka DNA ikaonyesha kwamba mtoto ni negative, majibu yalikuja negative ikimaanisha kwamba Sara na Harmonize yani Harmonize yule sio mwanae, lakini Harmonize still alisema kwamba yule ni mwanae, na ndio hiyo situation inaendelea mpaka sasa hivi, lakini Sara ikabidi aachane na Harmonize. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba kuna issue nyingine tena ikatokea, tukakuletea update kuhusiana na gari, ni kwamba Sara alisema kwamba amemisi sana Audi yake, ikiwa inamaanisha kwamba ile Audi ambayo alikuwa akiendesha Harmonize ilikuwa na rangi ya kijani. Ile Audi inamilikiwa na Sara, lakini amemwachia Harmonize, na Sara mwenyewe akawa amesema kwamba ameimiss. Lakini mambo yakazidi kuendelea, madrama yakazidi kuongezeka, na hivi karibuni kuna situation tena nyingine mpya kabisa. Harmonize aliwishi watu wengi, aliwishi wanawake wawili wa hapa Bongo Tanzania, aliwawish Merry Christmas, ambapo alimuwishi Jacqueline WOLPER ambaye alikuwa ni ex girlfriend wake, na hiyo ikaleta kidogo watu wakaanza kuzungumzia kwamba inawezekana kwamba Harmonize akawa amerudi kwa WOLPER baada ya kutoka kwa Sara, japokuwa yeye na WOLPER mambo yalikuwa yako sawa kutokana na situation nzima ya yeye Harmonize kusema akiwa anafanya show on stage kule mjini Dodoma, na kusema kwamba alishawahi kumpa WOLPER takriban milioni 30 akaenda kuzitumia na bisho mmoja hivi, na pia vile vile haikuishia hapo, WOLPER akawa anamkandia baada ya kuachana naye, ikabidi akawa anamkandia mpenzi wake ambaye ni Sara ambaye alikuwa naye kwa kipindi hicho, akiwa anasema kwamba yule pale ni sponsor wake. Lakini pia kitu ambacho Harmonize pia alishawahi kufunguka kuhusiana na kitu ambacho kilimfanya yeye kusitisha mahusiano yake na Jacqueline WOLPER ni kwamba WOLPER bwana alishawahi kumtongoza tena kwa mara nyingine Diamond Platnumz kipindi yeye akiwa na mahusiano na Harmonize. Hicho kitu Diamond alimwambia Harmonize ukweli, na ikafikia kipindi Harmonize akaona kabisa kwamba hawezi kuendelea na mahusiano hayo, ndipo waka break up. Na hayo yote aliyafunguka kipindi anafanya show kule Dodoma. Lakini sasa kitu ambacho kimetokea siku ya leo ni kwamba baada tu ya Sara kuachana na Harmonize kukawa kuna tetesi nyingi sana, na pia vile vile nyingine mpya kabisa ambayo ilikuwa inaendelea ni kuhusiana na mahusiano ya Sara na Harmonize. Wameachana na Harmonize hana uwezo wa kumpatia mwanamke mimba na yule mtoto sio wa kwake, kutokana na Sara mwenyewe alifunguka baadhi ya vitu na kuweka mpaka ushahidi wa DNA result test katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo hizo habari ambazo zilikuwa zina run katika mitandao ya kijamii ni kwamba Sara alikuwa anaziona na anazifuatilia kwa karibu, na siku ya jana ni kwamba Sara ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo posti hiyo aliyoiweka imeinua hisia za watu wengi na watu wengi sana wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Ni kwamba Sara ameweka posti ya picha yake ye mwenyewe akiwa amejipiga selfie, kisha akaandika pale maneno ambayo yanasomeka hivi kwa lugha ya Kiingereza, nitakuwa nakusomea na pia nitakuwa na tafsiri hapo hapo kwa Kiswahili. I'm surprised on what is going on about me and Harmonize on social media. Yani kwamba ninashangazwa sana na kinachoendelea kuhusiana na mimi na Harmonize katika mitandao ya kijamii. I wonder why people they are making wrong stories about me and him. Yani ninashangaa na sijui kwa nini watu wanatengeneza story ambazo si za kweli kuhusiana na mimi na yeye. As a human there could be misunderstandings between us, but I cannot take situation for granted because I'm not cheap as people could think. Yani anasema kwamba kama binadamu kuna kutokuelewana kwa aina nyingi sana kati ya watu, lakini siwezi kutumia nafasi hiyo kwa ajili ya faida yangu mimi mwenyewe.
Akaendelea kusema kwamba mimi sio wa bei rahisi au mwepesi mwepesi kama watu wanavyofikiria. I stayed in a relationship within 4 days. 4 years, sorry. Yani amesema kwamba I stayed in a relationship with him for 4 years and more and there were no these stories. Yani amesema kwamba nimeishi naye kwa muda wa miaka 4. Hapa namzungumzia Harmonize kwamba nimeishi naye kwa muda wa miaka 4 na hakukuwa na hizi story. If there is anyone out there using the misunderstanding for their own benefits, I want to tell them to know that it is very wrong. Anasema kwamba kama kuna mtu anatumia haya huu ugomvi kwa ajili ya faida yake yeye mwenyewe, nataka kumjulisha tu kwamba sio sahihi. I even had a script to some people from the industry insulting him and it's not first time I guess. Ameweka hapo emoji za kucheka tatu. Yani amesema kwamba ni kwamba nimeona kuna watu wamekuwa wakimnyanyasa au wakiwa wanamzungumzia vibaya au wanampondea, lakini hicho kitu au watu wapo mpaka katika tasnia ya mziki na hicho kitu sio kizuri. Kwa hiyo ni kwamba hapa Sara amegusia issue ya kwamba watu wamekuwa wakimtupia madongo Harmonize kutokana na situation ambayo yupo sasa hivi, hususan ni kwamba ukizingatia ni kwamba ameachana Harmonize ameachana na Sara, na ndio kitu ambacho kimemfanya sasa hivi Harmonize amekuwa anapata baadhi ya madongo kutoka kwa watu mpaka kwenye nyimbo. Hapa Sara amegusia kabisa kwamba others are from the music industries. Ni kwamba ina maana kwamba wengine watu ambao wanamsema Harmonize wapo katika tasnia ya mziki. Ikiwa inamaanisha kwamba hapa anagusia ile ngoma ya, kama unakumbuka kuna ngoma imetoka hivi karibuni ya Diamond Platnumz na Lava Lava, na kuna sehemu ambayo inasema kwamba inaitwa bado, ngoma inaitwa Bado Sana, na kuna sehemu wakasema kwamba kisa kununua Kigali ndio hutusalimii, alafu akamalizia kwamba ndio maana demu wako wanamnani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ule mstari unamaanisha kwamba ule pale umemgusia moja kwa moja, ulikuwa unamlenga Harmonize kwa sababu Harmonize mule ndani madongo kuhusiana na yeye amekuwa ni mengi, na huu hapa inasemekana kwamba ulikuwa ni moja kwa moja umekuwa directed kwake, na hii issue inaonyesha kabisa Sara pia yuko aware na amefahamu kwamba sasa hivi Harmonize anaandamwa sana kutokana na situation ambayo wapo yeye na mkewe. So Tanzania is my second home. Ameendelea hapa Sara kwa kusema kwamba Tanzania ni kama nyumbani. I can't hurt anyone since I respect each of you. Yani siwezi nikamuumiza yeyote kwa sababu ninawaheshimu wote. Yani kila mmoja wenu namheshimu. You are my family and whatever happens is for a reason. Maybe was not God's plan. Amesema kwamba ni kwamba kila kinachotokea ni kina sababu, labda ni mipango ya Mungu, labda haikuwa mipango ya Mungu, yani yeye na Harmonize kuwa pamoja. Maybe we just need space for some times or it's forever gone. Akiwa anamaanisha kwamba labda tunahitaji tu kupeana nafasi kwa muda, au inawezekana ndio tukawa tumeachana moja kwa moja. It means kwamba hapa situation ambayo ipo sasa hivi kati ya Sara na Harmonize hawako sure wenyewe kwamba hawajui kama wamepeana muda kidogo au wameachana moja kwa moja. Kwa hiyo hii hapa inamaanisha kwamba kuna uwezekano wa Sara kurudiana tena na Harmonize. But I always respect him. Na lakini kila siku ninamheshimu, nitaendelea kumheshimu. Please take a note. Tafadhali naomba mlijali hilo. Akamalizia kwa kusema kwamba happy holidays, anawatakieni siku kuu njema. So hicho ndio kitu ambacho ameandika hapa Sara, ni kwamba amezungumzia issue ya kwamba inaweza kuna uwezekano hao wawili labda kuna, kwa jinsi alivyoandika inaonyesha kabisa kwamba inaweza kuna uwezekano hao wawili wakarudiana, kwa sababu hakuna hata mmoja aliye move on. Yani hatujaona hata mmoja wao ambaye tayari ana mpenzi mwingine. Harmonize yuko hatujajua ana date na nani, na wala hakuna tetesi zozote. Na upande wa Sara pia the same thing applies, ni kwamba hakuna chochote kinachoendelea kuhusiana na mahusiano kati yake yeye na mtu mwingine. Kwa hiyo kuna uwezekano kweli hawa watu wakawa wanazungumza, kwa sababu hata Sara naye pia hii issue kama angekuwa amekerwa sana na Harmonize, it means kwamba asingemzungumzia kabisa, lakini still anamzungumzia almost kila baada ya wiki hivi, kitu kama hicho. So ni kwamba watu wamekuja wamedondosha hapa maoni yao. Kuna mtu hapa anaitwa Bongo Trending akasema kwamba kama mshaachana kila siku unamtaja taja wa nini? Kama vipi mrudie? Akafyonza hapa msiu, alafu akaandika kwamba we ni mzungu sampuli gani? Mbona kama mbongo? Move on bana.
Akaandika hivyo kwamba hii issue ya Sara kuwa anamzungumzia HARMONIZE kila siku, watu inawapa kidogo ile kama inawapa kama idea kwamba inawezekana kwamba bado Sara anampenda HARMONIZE au labda anafanya hivi kwa ajili ya kiki. Kwa sababu watu wengi sana wanapenda sana ile attention, kwa labda na yeye pia anajua kabisa kwamba akizungumza kuhusiana na ex wake ambaye ni HARMONIZE ambaye ni star hapa Bongo, basi moja kwa moja atapata attention na comment zitakuwa nyingi kama hivi. So hii hapa inaweza ikawa ina boost yeye katika social network kwa namna moja au nyingine. Ni kwamba kuna mtu hapa ameandika hapa, huyu hapa anaitwa Fatuma Matonya, ameandika kwamba sasa mwambie anayekuandikiaga Kiswahili atutafsirie hapa, tunapata shida. Huyu amesuggest hivyo kwa sababu Sara tumeshawahi kuona hapo zamani kidogo baada tu ya kuachana na HARMONIZE, lile vuguvugu alikuwa anatuandikia kwa Kiswahili ili kila mtu ujumbe umfikie, lakini hapa amefanya tofauti. So ukiwa na wewe pia kama mdau kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea kati ya Sara na HARMONIZE, hebu tudondoshie maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.